Na shauku ya kumjua mwanaume anayotembea na mke wangu mimi. Alifanya kwamba mke wangu mimi anidharau. Okay. Nakupa nafasi nyingine tena. Hakikisha kwamba unaponana na mimi unaletea picha zake nifahamu na nifahamu anapokaa. Sawa? Okay. Siko sawa.
Nikusindikize basi.
Ah.
Ananipenda sana sana.
Oh, sawa. Habari
Salama.
za majukumu?
Nzuri, sijui.
Salama. Nimekuja nyumbani nimekuta haupo.
Nipo hapa
Ah, mke wangu nimekuja kukuaga. Kesho na safari naondoka, ila sintorudi.
Unaenda wapi? Na mbona imekuwa ghafla hivyo?
Ah, wewe hupaswi kujua kila napokwenda. Wewe utabaki kuwa mwanamke na utafuata mambo ya utabaki kuwa nyumbani tu. Unanielewa?
Lakini mimi ni mke wako, napaswa kujua kila sehemu unapoenda.
Sihitaji maswali, elewa hivyo. Si tunaelewana? Wewe vipi bwana wewe?
Shoga yangu. Wewe Maria.
Ukusikia shoga.
Unaonekana unapapenda hapa sana eh?
Napapenda kwa sababu ni sehemu ambayo naipenda sana. Ni sehemu ambayo naionaga nzuri.
Ni vizuri lakini unajua kwamba kwenda mahali ambapo umeshapazoea, umeshapajua au inakuwa inapendeza sana.
Mm? Mm.
Kwani shemeji leo nikuulize. Hapo hoja papenda?
Ah, mandhari yake ni nzuri sana. Pametulia, hakuna makelele mengi.
Basi tunywe tuendelee kuburudika.
Kwa hiyo nilikuwa
Nategea kunywa.
na kunywa.
Kunywa leo upate furaha. Wewe na wewe.
Ila mmependeza.
Oh. Chaguo, maana pendeza.
Hivi mnaonaje hapa nikawapiga picha? Hmm? Yaani mkadamshi bana.
Acha mambo yako ya kijinga jinga na.
Picha tu.
Eh.
Okay.
Na wewe sasa chagua pozi nzuri. Hapa utakuwa nikuse hata mdomoni.
Okay.
Si hapo eh?
Eh, hiyo midomo hiyo nakwambia, yaani shoga yangu utapendezaje? Eh?
Baby nipe shosti, ngoja tupige bosi.
Usho huo.
Yeah.
Ah, I say.
Penda kishenzi.
Hapo wenyewe mnaonekana kabisa mmependana kwa kweli.
Sasa unapiga picha 10.
Shoga yangu, jige mkupatie kidogo mwenzio.
Shosti kunywa, ndo nampenda babake, nampenda sana yani. Hapa nimekufa nimeoza. Wewe ukilewa nitakubeba mgongoni.
Nitaendesha gari mwenyewe.
Na gari wewe na baiskeli.
Hivi mbona unashindwa kunielewa wewe mwanamke? Huu muda wa kwenda kazini saa hizi. Funguo ya gari iko wapi? Eh? Funguo ya gari iko wapi?
Mume wangu unashindwa kunielewa nini?
Funguo ya gari iko wapi sasa?
Mimi sijui ilipo sasa.
Humu ndani anaishi nani na nani humu ndani? Eh? Humu ndani tunaishi watu wawili. Hebu naomba unionyeshe funguo sana. Funguo iko wapi sasa? Eh? Naomba unionyeshe funguo basi.
Lakini mume wangu mimi sijui jamani.
Hujui kivipi humu ndani tunaishi watu wawili? Funguo iko wapi sasa? Mimi sioni funguo iko wapi. Na jana usiku nimekuja.
Na ukumbuke vizuri mwenyewe.
Funguo iko wapi?
Lakini mume wangu mbona unakuwa hivyo?
Naomba uniambie funguo iko wapi?
Lakini mume Mimi sijui.
Sandra, usinichanganye. Hujui kivipi? Humu ndani tunaishi watu wangapi? Humu ndani tunaishi watu wawili. Naomba unionyeshe funguo iko wapi? Sandra. Sandra, naomba unionyeshe funguo iko wapi? Naomba unionyeshe funguo iko wapi?
Alvin. Nafanya hivyo kwa ajili ya kutetea penzi langu. Hivi Alvin, ni miezi miwili sasa hivi hujashiriki na mimi tendo la ndoa. Hivi ni mwanaume design gani? Na hiyo funguo nimeficha kimakusudi. Hauendi leo kazini. Yaani kazini huendi.
Kwa nini? Sandra, nisikilize nikwambie wewe mwanamke. Sijawahi kuwa na hisia na wewe hata kidogo. Na ukae ukajua sikupendi. Nataka funguo ya gari niondoke. Nipe funguo ya gari niondoke.
Alvin, unataka funguo yako, si ndio hivyo eh? Unataka funguo? Kaangalie ndani. Kachukue ndani.
Take care.
Mwanaume ana tatizo gani lakini? Mbona anapenda kunitesa kiasi hiki? Miezi miwili. Bwana nikatafute mwanaume mwingine. Nimechoka. Mariana Kitobo.
Niambie Sandra.
Yaani hadi kuja hapa nimeingia kutoka miaka miwili.
Kulikoni?
Unajua nimeolewa na mwanaume asionipenda. Yaani ninavyokuambia hapa ni miezi miwili sijashiriki kabisa tendo la ndoa na mume wangu.
Mbona kichaa?
Mbona nichamba tena?
Nisikilize rafiki yangu. Maisha ya sasa hivi sio kutegemea mwanaume mmoja. Utakufa njaa wewe. Mwanaume ambaye hajali hisia zako, hakuthamini. Kwa nini sasa? Labda tu nikupe ushauri mmoja. Nitakutafutia mimi mwanaume. Sawa? Nitakutafutia ambaye tena yani utarizika naye, anayejali hisia zako. Unahangaika na mwanaume mmoja wa nini?
Ni sawa rafiki yangu, lakini kama unavyojua mimi nampenda sana mume wangu.
Sasa kama unampenda huyo mume wako, mimi kuja kuniambia ili wewe. Sikiliza ushauri wangu wewe. Nikutafutia mwanaume mwingine. Wewe una enjoy, usipate stress nyingi sana kichwani. Unakuwa unatembea na mawazo kichwani kwa sababu ya mwanaume mmoja. Kwanza mimi unavyoniona, mimi kama mimi hapa. Siwezi kutegemea mwanaume huyu. Na wala hata vikra mume wangu mimi simtegemei. Akifa je? Nabaki na nyumba. Dada, hapa mjini. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa shoga yangu, na hata ushauri wako nitafanyia kazi. Sijui niwahi nyumbani, si unajua tena. Je, nikachelewa kurudi afu ikaniletea shida. Si unajua tena mume wangu jinsi alivyo. Sije kaniletea shida tena nikupa mimi sina.
Haya shoga yangu, kalee ndoa. Sijui kaachika.
Haya, tutakuwa tunawasiliana basi.
Haya, mimi nipo karibu kwangu.
Haya, asante.
Haya. Mbona ndoa? Utakufa dada.
Wewe mkaniletea maji.
Sawa mume wangu, nitakuletea.
Maria, unajua wewe ni mke wangu kabisa. Mimi kushika simu muda wote nitakashika simu kukagua simu yako nisikukagua. Huwezi kunipangia mimi nisishike simu yako. Na kwa nini nikishika simu yako nakuwa mkali hivyo?
Umenioa mimi au umeoa simu?
Maria.
Vikram, nimekwambia sitaki kukagua simu yangu. Mbona tuelewani?
Maria. Maria. Umefikia wapi kazi ya
Nimefanikiwa kumpiga picha.
Namba ya simu.
I say. Hapo kwenye mnaonekana kabisa mmependana kwa kweli.
Sasa unapiga picha 10.
Shoga, hebu nikupatie kidogo mwenzio.
Kunywa ndo nampenda kwa kweli, nampenda sana.
Ndo Patrick.
Ndio bosi wangu.
Unajua napitia maumivu makali sana kupitia mwanamke.
Najua.
Kwa nini nyinyi wanawake hamna thamani? Okay, sawa, nimefahamu.
Ila Vikram, mke wako pia ni mjamzito. Na hiyo mimba ni ya Patrick. Alichoweza kukisema, hata kama ukirudi atakwambia tu kwamba ulimwacha akiwa na mimba bado ndogo sana.
Inatosha Sandra. Mimi kila kitu nafahamu. Na tayari nimeshamtumia 300,000 ya matumizi, lakini nimejifanya kama mimi sijui. Acha nichukue maamuzi ambayo mimi nitajua.
Pole sana Vikram. Umekuwa mfano kwa wanaume wengine, kwani wanaume wengine huwa wanachukua maamuzi magumu sana kwa wake zao. Ila ninachokuomba Vikram, naomba usiweze kuchukua maamuzi magumu kwa mke wako wala kiumbe kisichokuwa na hatia. Vikram, wewe ni shujaa, wewe ni jasiri. Naomba uweze kuchukua maamuzi ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Usimzuru.
Okay. Inatosha, nimekuelewa. Naomba nikupeleke nyumbani.
Hamna shida, ila pole sana bosi wangu.